Kila kona ya mkoa wa Mtwara kwa sasa imezunguka mabango ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii yote kuonesha kwamba wanamtwara wako tayari kumpokea, na mpaka sasa tunahesabu masaa tu ya kuweza kumpokea rais huyu ambaye ni kipenzi cha wengi. Lakini pia wanamtwara tumeona katika awamu yake kuna mambo mengi yameboreshwa. Ni bilioni za pesa zimewekezwa katika miradi mbalimbali hapa Mtwara ili mradi kuhakikisha wanamtwara wananufaika kutokana na uwepo wake madarakani. Tunaona kwa sasa tukiangalia bandari ya Mtwara imeboresha kwa sasa hivi na zaidi ya bilioni 150 zimewekezwa pale kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba gati ile ya bandari ya Mtwara inatanuliwa na hivyo kuhakikisha kwamba mizigo sasa ambayo inasafiri kuingia na kutoka imeongezeka idadi. Lakini wakati huo pia tukiangalia hospitali kubwa kabisa ya kanda ya kusini, zaidi ya bilioni 18 zimewekezwa pale kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanamtwara wananufaika na kusini kwa ujumla, na sasa hivi hatuwezi kuona tena watu wanasafiri kutoka hapa Mtwara kuelekea pengine Muhimbili kwa ajili ya kuweza kupata huduma mbalimbali. Tutoke hapo tuangalie kwenye swala zima la wakulima wa zao la korosho. Mama ameupiga mwingi baada ya kuweza kuhakikisha kwamba anatoa pembejeo za ruzuku kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wakulima ili kupunguza zile gharama za uzalishaji na vitu vingine kama hivyo. Lakini vipi kwa upande wa maji? Unajua maji ni uhai na maji ndio kila kitu, lakini mama kwa kuliona hilo ameamua sasa kuwekeza zaidi ya bilioni 80 kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba mradi ule mkongwe wa Makonde unaboreshwa na hivyo kuweza kusaidia wakazi wa Mtwara kutokea kule Newala, Tandahimba, Masasi na hapa Mtwara mjini waweze kupata maji kikamilifu. Mimi naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Haruni William kutoka Faida Online TV. Nikwambie tu kwamba saa hii tukawasikilize baadhi ya wananchi ambao wana shauku ya kumpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanasemaje kutokana na ujio wake, wanatarajia kitu gani? Tafadhali baki nasi.
Mimi naitwa Selelati, mkazi wa Mikindani. Ujio wa Mama Samia tunashukuru sana sisi kama vijana kwa sababu ilikuwa tunategemea tupate uongozi mkubwa kama huu tuweze kumlilia shida zetu sisi kama vijana wakazi wa hapa Mtwara.
Okay. Una matarajio gani sasa na ujio wa Mheshimiwa Rais?
Matarajio yetu ni makubwa kwa sababu mama amekuwa ni mlezi wa vijana, mama amekuwa ni mtetezi wa sisi vijana. Kwa hiyo mategemeo yetu ni kwamba zile kero zetu ambazo zilikuwa zinatusumbua kwa miaka yote mama atakuja kuzimaliza. Yeah.
Na kipi ambacho nadhani kwa upande wa vijana wa Mtwara ni kipaumbele pengine watamani mama akifanyia kazi kwa haraka?
Kitu cha kwanza ni bandari. Mtwara zao letu kubwa ni korosho, tunategemea korosho. Korosho zilikuwa haisafiri kupitia bandari ya Mtwara, lakini mama katika mambo ametuahidi kuja kuzungumza na sisi ni kuhusu bandari.
Hivi swala zima la zao la mbaazi kuingia kwenye stakabadhi ghalani na sasa hivi kupanda bei kufikia kwenye karibia shilingi 3000 4000, hili nalo limepokelewaje?
Hili pia limepokewa kwa hamasa kubwa na wananchi wa huku. Haijawahi kutokea zao la mbaazi kufika kwenye stakabadhi ghalani na kupokelewa kuweza kuuza kwa bei hii iliyonunuliwa sasa hivi. Hili jambo ni kubwa sana na tunamshukuru sana Mama Samia na tunaamini hata kwenye korosho atatufanyia hivyo pia.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, saa hii tumekutana na mstahiki meya wa manispaa ya Mtwara Mikindani, Mheshimiwa Shadida Ndile, ambaye naye yupo kwenye shamra shamra za kuweza kuhakikisha kwamba mapokezi ya Mheshimiwa Rais yananoga, na kuambia kwa upande wake pengine na matarajio gani na ujio huu wa Mheshimiwa Rais. Habari za leo Mheshimiwa?
Nzuri, habari za harakati.
Salama kabisa. Hem, tuambie hali ipoje ya mkuu ya manispaa ya Mtwara Mikindani hasa kwenye swala zima la kumpokea mheshimiwa?
Asante sana. Sisi wana manispaa ya Mtwara Mikindani tumejipanga vizuri kumpokea mama. Tangia juzi tuko mtaani, mtaa kwa mtaa, kuhamasisha wananchi wajitokeze kwa wingi kumpokea Mheshimiwa Rais. Kama tunavyojua ameamua kuja kutoa majibu kwa wanamtwara. Mheshimiwa Rais amefanya mengi Mtwara. Kwa hiyo niwahamasishe wananchi tukutane ili tumsikie mwenyewe kwa macho. Yapo ambayo tunayaona, Mtwara haikuwa hivi, bandari yetu haikuwa vile, bandari ameipanua. Lakini sasa mama anakuja kueleza mpango wake kuhusu bandari ya Mtwara. Kwa hiyo Mtwara inafunguka, mkuu wa mkoa sasa dhamira yake inatimia na mama sasa anakuja kumaliza kila kitu. Lakini sambamba na hilo, upande wa afya, mama amejenga hospitali kubwa ya kanda ya kusini. Mama anakuja kuangalia miundombinu ya kanda ya kusini iliyojengwa hospitali, ndiyo kama alivyoitaka, thamani ya pesa imezingatiwa, lakini hajatuacha nyuma. Katika ilani ya uchaguzi alisema anataka kumtua mama ndoo kichwani. Mama ametekeleza ilani kwa vitendo. Lakini wana kilimo bado ameendelea kutuheshimisha, tunapata pembejeo bure. Kwa hiyo sisi kama wanamtwara kwanza tunafurahi, tunampongeza mama, Mungu amtie nguvu ili aendelee dhamira yake ya kuletea maendeleo Tanzania iendelee, hasa Mtwara. Tuna matumaini makubwa sana na mama.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, huyo ni mstahiki meya wa manispaa ya Mtwara Mikindani Mheshimiwa Shadida Ndile akizungumza imani yake kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye tunamsubiri kwa hamu. Tunahesabu masaa tu kwa sasa Na tayari watu washafika airport kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mambo yanakaa sawa. Nikushukuru sana mheshimiwa.
Naam, mimi kwa majina anafahamika kama Mohamed S. Watanga, ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mtwara mjini.
Ndio.
Nikianza nini tunazungumza watu wa Mtwara ujio wa Mheshimiwa Rais, kwanza niseme huyu ni kipenzi cha wanamtwara. Ni rais ambaye kwa msingi kabisa ameleta neema kubwa sana katika mkoa wetu wa Mtwara, hususan ndani ya manispaa ya Mtwara Mikindani. Kwa hiyo ujio wake kwanza ni faraja na ni kiu ambayo wanamtwara walikuwa wanahitaji sana afike. Lakini wamepata faraja sana kwamba atapata fursa pia ya kuzungumzwa na wanamtwara kesho. Lakini nitoe wito hapo sasa, tujitokeze kwa wingi sana pale kwenye uwanja wa Nangwanda kesho ili tuweze kubadilishana naye mawazo.
Zaidi ya bilioni 18 zimewekezwa pale katika hospitali ya kanda ya Kusini, lakini pia zaidi ya bilioni 150 zimewekezwa pale katika bandari ya Mtwara, na zaidi ya bilioni 80 zimewekezwa kwenye mradi mkubwa wa maji wa Makonde kwa ajili ya kuweza kuondoa uchakavu ule na kuweza kufanya mambo yakae sawa. Hii ina maana gani pengine?
Hii ina maana kwamba ni rais wa wote. Ni rais ambaye anawajali wa Tanzania, ni rais ambaye anawapenda wa Tanzania. Yeye hana ubaguzi. Yeye ni rais wa Watanzania wote, na ndio maana nikasema ni rais kipenzi cha Watanzania.
Mtazamaji, nikwambie tu kwamba mkoa huu wa Mtwara una miradi mbalimbali, miradi mingi ambayo Mheshimiwa Rais ameipambania na kwa sasa hivi tayari inafanya vizuri, kwa maana kwamba imefunguka. Barabara kutokea hapa mkoani Mtwara kupitia Nanyamba, Tandahimba, Newala mpaka Masasi inazunguka, lakini ni kwa kiwango cha lami. Na tayari tumeona tayari mkandarasi amepatikana. Hii ni kupitia uwepo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Bandari ya Mtwara imefunguka. Kuja kuangalia hospitali ya kanda ya rufaa ya kanda ya kusini nayo iko pale Mitengo inafanya vizuri. Pesa zimewekezwa za kutosha, miradi ya maji, miradi mingi ya maji inafunguliwa na kuweza kuhakikisha kwamba inafanya vizuri katika maeneo mbalimbali. Lakini tukienda mbali zaidi, hata tukiangalia zao kubwa, zao kongwe, zao ambalo linaibeba mkoa wa Mtwara, zao la korosho, nao tunaona kwa sasa hivi mama ametoa pembejeo za ruzuku kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wakulima wa zao la korosho kwa ajili ya kuweza kupunguza gharama ambazo wanakumbana nazo. Hayo yote ni kupitia uwepo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sasa hivi watu wengi wanaelekea airport kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anaenda kumpokea Mheshimiwa Rais, na sisi kama Faida Online TV muda si mrefu tutakuwepo hapo kwa ajili ya kuweza kuungana na wanamtwara kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Haruni William kutoka Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, lakini pia nikukumbushe kuweza kukutana kesho katika uwanja wa Nangwanda Sijaona hapa mkoani Mtwara kwa ajili ya kuweza kumsikiliza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.